Wana Yanga, nimekutana tena na Dossa. Amini nawaambieni mashabiki wa Simba, huyu Dossa mtakuja kuniambia siku moja. Sitamwacha salama, nitamkata vibao. Hawezi akawa anasimama kuitetea timu yenu kwa kuichafua Yanga. Leo hii tunafika sehemu mtu anashindwa kuthamini mchango wa Allan Okello kwenye ligi kuu. Yaani ndio mchezaji mwenye mchango mkubwa kwenye ligi kuu, mchezaji mwenye mchango mkubwa pia ndani ya Yanga. Ndio kivutio, ndio sababu ya watu kupenda mpira, kwenda viwanjani na kulipia ving'amuzi kwa sababu ya Allan Okello. Alafu mtu anamchukua Chama, anamchukua Allan Okello, anamweka poti moja. Alafu aidha anavyomchambua Chama anamuona kama si mchezaji wa wapi. Oya Dossa. Dossa, kama uzijui takwimu za Allan Okello, tafadhali funga mdomo wako, funga bakuli lako. Usitake mimi nikafanya kitu ambacho nakifikiria. Tena usinichafue kabisa.
Uchebe.
Una nini la kusema?
Allan Okello.
Wewe sikiliza, naomba uniambie.
Ngoja. Relax basi.
Allan Okello na Chama nani bora?
Relax basi.
Ni relax katika lipi?
Relax. Unajua football inahitaji jazba. Football inahitaji utulivu. Football inahitaji statistics. Tuweke mezani statistics za Chama, tuweke mezani statistics za Allan Okello.
Anasema nani mwenye statistics nzuri?
Mimi sijawahi kumkataa Allan Okello. Kwanza hilo tambua.
Kwa hiyo unamfananisha Allan Okello na Chama?
Na sijawahi kumfananisha Allan Okello. Na ninakemea binadamu yoyote, mchambuzi yoyote, influencer yoyote kumfananisha Chama na Allan Okello.
Nani yuko juu?
Eh?
Nani yuko juu?
Eh?
Nani yuko juu kati ya Allan Okello na Chama?
Uchebe.
Niambie hapa hapa, vinginevyo nakukata vibao. Usiniletee mazoea.
Shida yako Uchebe.
Mimi sitaki mazoea. Yaani mtu unasimama yani Allan Okello yuko juu.
Okay.
Wewe unakujaje kumchafua na kumshusha hadhi? Niambie hapa namba za Allan Okello na Chama. Nani yuko juu?
Mimi niliwahi kuangalia mahojiano ya msemaji mmoja kwenye hivi vilabu vikubwa. Alikuwa yuko kwenye studio anasema ukimzungumzia Clatous Chota Chama unazungumzia world class level.
Nitakukata vibao.
Ni msemaji
na kuzibua. Usinizoee.
Sawa.
Hivi leo hii unavyosema Allan Okello, hivi wewe hakushawishi kwenda uwanjani?
Okello. Kwanza pale Yanga.
Nakwambia, nakuuliza. Allan Okello hakushawishi kwenda uwanjani?
Yako unatumia nguvu. Pale Yanga hakuna mchezaji mwingine yoyote anayenivutia zaidi ya Allan Okello.
Kwenye ligi kuu?
Sio ndio vizuri?
Ngoja, kwenye ligi?
Ndani ya Kwenye ligi.
kwenye ligi?
Kwenye ligi Allan Okello ananivutia.
Kwa hiyo unafika sehemu unavyokuwa unafanya mahojiano yako unamwona Allan Okello sio kitu mbele ya Chama.
Mimi Yani mimi nisichotaka ni kumfananisha ama kuweka level moja Allan Okello na Clatous Chota Chama.
Why nakuuliza? Nani yuko juu?
My brother, listen.
Nataka uniambie nani yuko juu?
Unalazimisha kutaja hilo jibu.
Nataka uniambie hapa sasa hivi nani yuko juu?
Kati ya Chama na Allan Okello.
Ndio.
Mpira umeingiliwa.
Nataka uniambie hapa nani yuko juu?
Sasa kwenye miaka,
nani yuko juu kwenye namba?
Kwenye namba Okay, sawa.
Tunabishana umri hapa. Tunabishana umri.
Basi limeisha hilo.
Sasa
hilo limeisha. Okay.
Dossa, na kuonya kwa mara ya mwisho.
Sawa.
Heshimu wachezaji wa Yanga. Heshimu klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga ndio icon ya mpira Tanzania hii.
Yes.
Klabu ya Yanga ndio kitu ambacho kinafanya watu tuendelee kupenda mpira.
Yes. Okay.
Bila Yanga tusingeujua hata mpira wa Ulaya. Unabisha nini?
Eh?
Bila Yanga usingejua mpira wa Ulaya. Heshimu kitu ambacho kimekupa thamani.
Uchebe, Yanga is my team.
Tulia.